Muundo na maudhui ya Dira 2050. Mheshimiwa Rais, Dira 2050 inawasilishwa katika maeneo 7. Lipo lengo kuu au mwelekeo wa muda mrefu, ipo misingi mitano ya Dira 2050, yapo malengo mahususi 4, shabaha 18, upo msingi mkuu wa dira, zipo nguzo 3 za Dira 2050 na bahati nzuri zipo ukutani, vipo vichocheo 5 vitakavyofanikisha utekelezaji wa dira, na mwisho dira imetambua vigezo na sekta za kimageuzi. Mheshimiwa Rais, lengo kuu ni kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Na misingi mitano itakayoongoza dira hii ni kudumisha demokrasia, haki na uhuru; pili, utu; tatu, kudumisha amani na umoja; nne, kulinda mazingira na matumizi endelevu ya utajiri na rasilimali za asili; na mwisho, kudumisha utamaduni na maadili ya taifa. Mheshimiwa Rais, malengo mahususi ya dira namba 1, Tanzania kufikia hadhi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu, yani upper middle income country. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, uchumi wa kati ngazi ya juu ni uchumi ambao pato la taifa kwa mtu mmoja lina thamani ya dola za Marekani kati ya 4516 na 14,005. Lengo la pili mahususi ni maisha bora na ustawi kwa wote. La tatu ni taifa linalohifadhi na kutumia rasilimali za asili kwa ufanisi, uendelevu na tija, na taifa linalostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la nne mahususi la mwisho, jamii yenye umahiri na ujuzi wa kutumia teknolojia za kidigitali katika kuchochea ubunifu na kuongeza ushindani wake kimataifa. Kwa kuzingatia malengo hayo mahususi, Mheshimiwa Rais, dira ina shabaha kuu 18 zifuatazo kwa haraka kabisa. Ya kwanza na kubwa, Tanzania kuwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola za Marekani 7,000. Kwa hivyo range ya Benki ya Dunia ni kati ya 4516 mpaka 14,000. Wataalamu wetu wamekaa wakachambua, wakafanya modeling. Na Mheshimiwa Rais, hizi namba zikushuka tu, zimefanyika modeling, wataalamu wa serikali, sekta binafsi, zikafanyika validation kwa kutumia wataalamu mbalimbali wa uchumi wa ndani na nje ya nchi. Hatimaye ikafikiwa kwamba kwa hali yetu ya uchumi ifika mwaka 2050 tukifanya bidii kubwa tuna uwezo wa kufika dola za Kimarekani, uchumi wenye thamani ya dola za Kimarekani 7,000 kwa mtu kwa mwaka. Kwa thamani ya leo dola 7,000, Mheshimiwa Rais, ni sawa sawa na shilingi milioni 18 kwa mwaka au shilingi milioni 1.52 kwa mwezi au shilingi 50,000 kwa siku, kutoka hali ya sasa ambayo ni dola takriban 1277 kwa mwaka sawa na shilingi milioni 3 320 kwa mwaka au shilingi 276,000 kwa mwaka au shilingi 9,000 kwa sasa. Kwa hivyo utaona kwamba shabaha hii ni kubwa, lakini tumejiridhisha kama alivyosema mwakilishi wa sekta binafsi kwamba tunaweza tukafika uchumi huo, na Mheshimiwa Rais uliridhika kwamba twende nayo hii namba. Shabaha ya pili, kutokomeza umaskini uliokithiri kwa makundi yote. Tatu, kuwa mzalishaji mkuu wa chakula barani Afrika na miongoni mwa nchi 10 bora duniani. Namba 4, Mtanzania kuishi wastani wa miaka 75 yenye afya na furaha kutoka sasa ambapo tunazungumzia miaka 68. Na Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikiuliza na Watanzania hapa, wananiambia bibi yangu mbona kijijini na miaka 100, lakini hapa tunazungumzia wastani. Aliyezaliwa leo na aliyeishi miaka mingi, ukifanya wastani ndio utapata miaka 75. Namba 5, watoto wote wa kike na wa kiume wana furaha sawa ya malezi bora ya utotoni, huku angalau 90% ya watoto wote wakiwa katika hatua sahihi za ukuaji. Lengo hapa ni kutokomeza habari za udumavu. 6, kutokomeza vifo vya wajawazito, watoto wachanga na watoto wenye umri mdogo. 7, huduma bora za afya kwa wote. Namba 8, mfumo bora na jumuishi wa elimu na mafunzo katika ngazi zote. Namba 9, watoto wote wa kike na wa kiume wana fursa sawa za kupata elimu ya awali yenye kujenga msingi imara kwa ajili ya kujifunza na kujielimisha. 10, Watanzania wote wanapata elimu bora, elimu msingi bora.
Kwa maana ya miaka 6 ya elimu ya msingi na miaka 4 ya sekondari. Kwa tunataka ifikapo wakati huo Watanzania wote wawe na angalau elimu ya kidato cha 4 na angalau 25% wanapata elimu ya juu. 11, upatikanaji wa huduma jumuishi za hifadhi ya jamii kwa wote, na tayari tumeshaanza hapa, tunaanza kutoa bima ya afya kwa wote. 12, upatikanaji sawa wa maji safi na salama. 13, angalau 50% ya Watanzania wana ajira zenye staha katika sekta rasmi. 14, kuwa na viwango vya juu vya hifadhi wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi na kuifanya Tanzania kuwa kati ya nchi 10 bora barani Afrika katika eneo hili. 15, jamii yenye umahiri wa kidijitali ambapo 70% ya wananchi wanakuwa na ujuzi wa tehama. 16, zaidi ya 80% ya huduma za serikali zinatolewa kwa njia ya kidijitali na hivyo kuwezesha wananchi wote kupata huduma za msingi kwa urahisi. Lengo hapa, Mheshimiwa Rais, ni kwamba badala ya wananchi kuifuata serikali, serikali inawafuata walipo kwa kutumia teknolojia ya kidijitali. 17, kuongezeka kwa matumizi ya nishati ya umeme kufikia wastani wa kilowati 3000 kwa kila mtu kwa mwaka. Na 18, Tanzania kuwa kinara barani Afrika na miongoni mwa nchi 10 bora duniani kwa kupunguza pengo la kijinsia kwa angalau 85%. Mheshimiwa Rais, msingi mkuu wa dira ni utawala, amani, usalama na utulivu, na dira ina nguzo tatu kama ambavyo zinaonekana ukutani: uchumi imara, jumuishi na shindani, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais, dira imebainisha vichocheo vitano vinavyoweza kuharakisha mageuzi ya kiuchumi. Vichocheo hivi ni usafirishaji fungamanishi, nishati, sayansi na teknolojia, utafiti na maendeleo na mageuzi ya kidijitali. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla wake dira ina malengo manne na shabaha 14 kama nilivyosema. Aidha, dira imetambua maeneo ya kipaumbele, yani attributes, na matarajio, yani aspirations, katika ngazi ya msingi mkuu, nguzo na vichocheo. Na jumla tunao maeneo 25 na matarajio kwa jumla yake yapo 81 katika hizo nguzo tatu ambazo nimezisema. Mheshimiwa Rais, hatua ambazo zinafuata katika kujiandaa na utekelezaji wa dira 2050 na kwa kuzingatia maelekezo yako, Tume ya Taifa ya Mipango inaendelea na hatua zifuatazo. Kwanza, kuandaa mpango elekezi wa muda mrefu, yani long term perspective plan, ambao ndio utakuwa mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa dira. Na Mheshimiwa Rais, niseme hapa kwamba tumeboresha. Mwaka 2000 wakati tunaanza hii dira tulichelewa kuandaa LTPP. Tulikuja kuiandaa miaka 10 baadaye. Jambo tumelirekebisha. Tayari tunao rasimu ya mpango elekezi tayari upo ndani ya wataalamu wa serikali wanaenda kufanyia kazi na utakamilika kabla ya Novemba, ili bunge linalokuja la Novemba kazi yake ya kwanza ni kuidhinisha mpango huu. Na pili, tume inaenda kuandaa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, yani 5 year development plan wa 4, ambao utatafsiri maono ya dira katika miaka 5. Mheshimiwa Rais, tayari tumeshaunda timu hii na timu zote mbili hizi LTPP na huu mpango wa maendeleo unasimamiwa na Dr. John Mduma, naomba asimame alipo. Wameshakamilisha, wamefanya kazi kubwa. Baada ya hapo wanaanza kuandaa mpango wa miaka 5.